Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya habari mbaya ama taarifa mbaya kwa wadau na wapenzi wa soka hususan mashabiki wa klabu ya soka Simba ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama ambaye aliweza kuitwa katika kikosi cha Zambia. Basi unavyoambiwa kocha mkuu wa Zambia Chipolopolo ameweza kumkata ama kumtoa katika timu ya Zambia. Ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kufunguka. Sikiliza kwanza katika video.
From Tanzania. Players in Tanzania were supposed to fly on Monday night. However, they have missed the flights. We have been flexible and set the flights for the
Baada ya kumsikia huyo ni kocha mkuu wa klabu ama ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama. Ameweza kumtoa katika kikosi cha Zambia Chipolopolo. Hii ni baada ya mchezaji huyo kuchelewa kufika. Unavyoambiwa wachezaji hao walitakiwa kusafiri siku ya Jumatatu ambapo ndipo walitakiwa kuwasili Zambia, lakini kwa upande mwingine siku ya leo ndiyo Chama anapiga simu na kusema kwamba anataka atue katika kikosi cha Zambia, na kocha ameweza kuwakata yeye pamoja na mchezaji wa Azam FC anayefahamika kwa jina la Obrey Chirwa ambaye naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliitwa katika kikosi cha Zambia Chipolopolo, na kusema kwamba kuna wachezaji walikuwa Russia tayari wameshafika katika kikosi cha Zambia Chipolopolo kwa ajili ya kuweka kambi katika michezo ya kimataifa, ambapo tutashuhudia weekend hii michezo, timu nyingi za taifa zitaweza kucheza mechi za kirafiki. Lakini kwa upande wa Chama tunaona ameweza kukatwa katika kikosi hicho. Hii ni baada ya kuchelewa kufika, ambapo tarehe rasmi ya kufika ilikuwa ni siku ya Jumatatu, na siku ya leo ameweza kupiga simu, ambapo siku ya leo ni Jumanne. Kwa hiyo tunaona mwalimu Micho ameweza kukasirishwa kutokana na kitendo hicho na kusema kwamba kuna wachezaji ambao walikuwepo Zambia, walikuwepo Russia, lakini tayari wameshaweza kuwasili kambini. Kwa hiyo akasema huo ni utovu wa nidhamu na inabidi ukomeshwe. Kama hivyo wameweza kuwakata majina yao, ambapo mchezaji wa Simba pekee yeye ndiye aliweza kuitwa katika kikosi cha Zambia, ambapo ukiangalia Simba kuna wachezaji wengi wa Kizambia kama Larry Bwalya, Kisi Mugalu pamoja na Chama, lakini kwa upande wa Chama alibahatika kuitwa, lakini ndiyo bahati imekuwa sio nzuri kwake baada ya kukatwa katika kikosi hicho, yani ameweza kutemwa. Unavyoambiwa kwa sasa tunaona Chama ataweza kubakia katika nchi ya Tanzania na kuendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kujinoa na mchezo ule wa watani wa jadi katika utakaofanyika tarehe 18 mwezi wa 10 katika uwanja wa Mkapa, ambapo tunaona kwa sasa kwa upande wa mashabiki wa Simba watakuwa wana furaha kidogo kuona kwamba Chama ameweza kubakia katika kikosi. Kwa hiyo hapana shaka siku ya tarehe 18 ataweza kuwepo dimbani na ataweza kutoa ladha zake zile, ama ataweza kutoa utamu utamu wake ule anaoweza kuutoa uwanjani. Kwa hiyo all in all, tuambie kwa upande wako wewe kama mdau wa soka nchini umepokea vipi kutokana na kitendo alichokionyesha Chama kuchelewa kufika kambini na kuweza kufukuzwa na mwalimu Micho? Tuambie na kwa upande mwingine, je, kama ni mdau wa Simba unalipokea vipi ili Chama kubakizwa Tanzania na kukutemwa katika kikosi cha Chipolopolo hususan kujiandaa na mechi ya Simba? Tuambie katika session ya maoni. Bye bye.